Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes bwana, huenda hii ikawa sio habari njema kwa mashabiki lakini pia wapenzi wa soka na wadau wa kabumbu kutokea hapa nyumbani Tanzania, mara baada ya kuwepo kwa taarifa ambazo zinahusisha kwamba tayari mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Aubin Kramo ameweza kupata majeraha katika mchezo wa kirafiki leo hii pale katika uwanja wa Bunju, ambako leo hii Simba Sport Club iliweza kushuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu hii ya Ngome FC. Dakika 42 yaliweza kufanyika mabadiliko ambako alitoka Aubin Kramo ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufunga magoli na akaweza kuingia nafasi yake ikichukuliwa na Jean Baleke. Sasa hii taarifa inasema kwamba mchezaji huyu aliweza kucheza dakika 42 na mpaka dakika 42 majeraha yakaweza kumkuta, na azungumzia alikuwa na tatizo la jeraha la goti, mwisho wa siku akaweza kutonesha na akaweza kutoka nje. Sasa bado ile technique ya madaktari ya Simba Sport Club haijaweza kutoa taarifa kwamba je, ni jeraha kubwa au ni jeraha la kawaida na ataweza kukaa nje ya uwanja kwa muda wa siku ngapi au kwa muda wa wiki ngapi, na tunategemea litakuwa ni jeraha dogo. Mashabiki lakini pia dua za wapenzi wadau wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania zipo kwa mchezaji huyu, tukiendelea kumwombea aweze kufanya vizuri, lakini pia aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Na ukitazama ni mchezaji ambaye kwa michezo mitatu ambayo ameweza kupewa nafasi ya kwanza pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuonesha kiwango safi, lakini pia ameweza kufunga mechi zote tatu. Sasa hizi taarifa za majeraha, taarifa ambazo zinahusu kwamba tayari ameweza kutonesha jeraha lake ambalo alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu, jeraha la goti, huenda zikawa sio taarifa njema sana kwa mashabiki wapenzi, lakini pia viongozi wa Simba, hasa benchi la ufundi ambalo kocha Robertinho tunaona katika hizi mechi tatu alianza kumjengea imani, alianza kumjengea imani huyu mchezaji Aubin Kramo kwamba ni mchezaji ambaye ana kasi, mchezaji ambaye ana press, lakini pia ni mchezaji ambaye akifumania nyavu basi moja kwa moja mpira unaingia kambani. Sasa hizi taarifa ni taarifa ambazo hazijengi wala hazileti taarifa nzuri kwa mashabiki lakini pia wapenzi wa kabumbu hapa nchini Tanzania. Tuendelee kumwombea lakini pia tuendelee kuweza kufanya kila hatua kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanapokuwa uwanjani basi moja kwa moja wanakuwa salama, na endapo Simba Sport Club itamkosa katika michuano ya hapo mbeleni, japokuwa hajaweza kucheza, lakini pia ni mchezaji ambaye unaona ana kitu cha kuweza kuisaidia Simba kuweza kufika katika hatua fulani katika michezo ambayo ipo mbele yake, michezo migumu ambayo Simba nayo katika michuano ya klabu bingwa, michuano ya kombe la CAF Super League, lakini pia kwenye ligi kuu Tanzania bara, basi moja kwa moja endapo Aubin Kramo atakaa nje kwa muda mrefu, basi Simba Sport Club wataenda kumkosa mchezaji ambaye yupo katika ile mahesabu ya kocha, lakini pia ni mchezaji ambaye huenda Simba wanahitaji kuweza kumwona akifanya vizuri na akiweza kucheza zile dakika ngapi ambazo tayari amekwisha kuanza kunako michezo kadhaa ya kirafiki na waweza kuonyesha kiwango safi ambacho huenda wengi wanatamani kuweza kumwona sasa Aubin Kramo ambaye wanamuona katika mechi za kirafiki aje sasa wamuone huku katika ligi kuu Tanzania bara katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwenye Super League ambako huko ndiko ambako wanahitajika wachezaji ambao wameweza kuongezwa katika dirisha kubwa hili la usajili waweze kuisaidia Simba kuweza kupata alama tatu na kuweza kupiga hatua kuweza kusonga katika hatua zinazofuata. Hizi ni taarifa ambazo sio njema sana kwa mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wadau wa soka, benchi la ufundi nzima pamoja na viongozi, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu yeye anatamani kuweza kuona ana perform vizuri, lakini pia anaonyesha kiwango safi ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja anaisaidia timu yake ya Simba, lakini pia yeye malengo yake ni kuweza kuona anacheza soka safi ili aweze kuendelea kusalia katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na wengi walikuwa wakimtazama Aubin Kramo kwamba moja kwa moja ataenda kuchukua nafasi ya Kibu Dennis pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, japokuwa majeraha huenda likawa ni jeraha dogo ambalo Ameweza kulipata, hivyo tuweze kusubiri ripoti ya madaktari wa Simba inasema nini mara baada ya kumfanyia vipimo. Basi moja kwa moja tutakuja hapa katika channel hii kuweza kukuhabarisha, je, jeraha ambalo ameweza kulipata ni jeraha kubwa au ni jeraha la kawaida? Basi moja kwa moja pasipo kusahau, tutakupa zile taarifa zote ambazo zinatoka huko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia endelea kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Jina langu naitwa Martin Sanga, ukiniita Baba Paroko, Baba P, basi moja kwa moja utakuwa umetrisha kinoma noma.